Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na familia ya Mama Dangote, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra. Ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni tokea siku ya jana, kuna vitu vimekuwa vikisambaa sana, tukawa tunaviangalia kwa ajili ya kuvifanyia uchunguzi wa ndani zaidi, ambapo hii bwana imetokana na kile kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la ICU, mahakama au wanasema emergency case. Ni kile chumba cha umbea ambacho kinaluka katika DSTV Tanzania, katika ile channel ya Maisha. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba watu wameanza kuzungumzia sana haya mambo, na kuna hii skendo nzito ambayo kiukweli inawaandama. Hii issue bwana ni kwamba inawaandama kweli kweli, sana sana inamuandama Mama Dangote mwenyewe. Ni kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, inasemekana kwamba kuna hii issue ambayo inaendelea kwamba kuna mfanyakazi wa ndani wa Mama Dangote inasemekana kama vile ananyanyaswa kwa namna moja au nyingine, na kuna vitu analazimishwa kufanya ambavyo yeye mwenyewe hana ridhaa navyo, na kutokana na yeye kubisha au kugoma kufanya hivyo vitu, ni kwamba inamletea matatizo kama vile kupigwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo binti ikabidi atoke na amue kupaza sauti, na hawa jamaa wa ICU wakafanya naye mahojiano. So kutokana na hilo basi, kuna watu wamekuja wakalizungumzia hili swala. Inasemekana kwamba binti huyu bwana ana asili ya Kongo. Sasa mmoja kati ya wasanii ambao wako hapa Tanzania wamegusia hili swala na kulizungumzia na kulikemea vikali. Ni kwamba tumepitia katika page kama vile ya Baraka the Prince ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamelizungumzia hili swala kiundani zaidi, na ametoa maoni yake the way yeye anavyoliona au anavyolichukulia na jinsi gani yeye lilivyomgusa akiwa kama mkazi wa Tanzania kuhusiana na hii situation nzima ambayo imekuwa ikiendelea kwa huyu binti. Sasa Baraka yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo mengi sana. Ameandika mambo mengi mazito kuhusiana na hii situation jinsi ilivyo. Inaonekana kama vile ni kitu kizito kweli kweli. Sasa hatujajua kwamba kimefika katika vyombo vya sheria au la. Kwa tutafahamu zaidi na tutakavyozidi kupata ukweli kuhusiana na hili swala pia tutakuletea hizo update. Lakini Baraka yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi. Nataka nikusomee hapa kama yeye alivyoandika. Naam, Baraka bwana ameanza kwa kusema kwamba Baraka the Prince ameanza kwa kusema kwamba I say wa Tanzania, ndugu zangu, tuweke pembeni leo ushabiki maandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara. Huyu mama akamtagi hapa Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ni mama wa ajabu sijawahi kuona duniani. Na kuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu? Hawa WCB ni mawakala wa shetani. Trust me guys, kuna siku mtakuja kuniambia na kama hatutokuja kumkemea huyu superstar Mavi Diamond Platnumz na mkaendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu. Akaandika hivyo kisha akaendelea kuandika maneno hapa ya Kiingereza ambayo mwenyewe pia ameyawekea nukta nukta, alafu akasema kwamba Satan, yani kama vile achana na shetani. Shetani, yani achana na system ya shetani. Sorry kwa yeyote ambaye hii sindano itamuingia asubuhi na baridi la da, maana nao sio joto tena wanangu. Hii anatosha. Alafu akaendelea kusema kwamba sana matendo ya ajabu ajabu, yani anatosha matendo ya ajabu ajabu, amesema hivyo. Baraka akaja tena akaposti ile clip ya emergency case, hicho kipindi ambacho nilichokuwa nakizungumzia hapa cha ICU, ambacho ndio wamezungumzia pia kuhusiana na hizo issue za kunyanyaswa kwa mfanyakazi wa ndani kwa nyumbani kwa Mama Dangote. Huyu mfanyakazi anafanya kazi huko kwa Mama Dangote, inasemekana kwamba alikuwa akinyanyaswa na vitu vingine kama hivyo. So Baraka akaposti hiyo, afa akaandika caption inayosomeka kwamba hili swala kwa mtu mwenye uelewa mfupi atalichukulia poa, ila sio la kawaida, sio la kawaida kihivyo.
Nakumbuka kuna story ya Babu Seya na familia yake waliwekwa almost miaka 15 ndani kwa ajili ya kesi kama hii. Sasa je, mnadhani Wakongo wataichukuliaje na watachukuliaje? Naomba vyombo husika vinavyosimamia haki, sheria na usalama wa umma walitazame kwa mtazamo mkubwa na mbele ya haki. Hii sio sana, hii sio sana ndugu zangu, ameandika hivyo. So Baraka ameandika hivyo, lakini hakuishia hapo. Baraka akaendelea, huyu Baraka the Prince namzungumzia, akaendelea tena kuzungumzia haya mambo na kusema kwamba hii sio haki walai, sijawahi kuwa na historia ya kutaka kiki. Nyie matahira mnaotetea utaira wa hawa mataira wenzenu. Haya sasa, mashabiki wa Kongo, njoeni mumuone msanii wenu pendwa Afrika Mashariki na Kati, na anayejifanya anaamini katika Allah, yeye na familia yake walichomfanya mtoto mdogo kutoka huko kwenu Kongo. Amini nachosema, huyu mama sidhani kama ni mama bora, sina uhakika na hilo ndugu zangu.
Kelele za mtu
So kuna baadhi ya mashahidi au majirani pia walizungumza na vyombo vya habari, hususan hiko kipindi cha ICU. Kama kuna mtu hapa alikuwa na
Kelele za mtu kana kwamba anabakwa. Wewe. Sikia tu kelele, siendi, siendi.
ya hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo wamezungumzia humo ndani. So kuna mambo mazito kweli kweli yamehappen, lakini all in all tutalifanyia kazi na tutalifuatilia kwa karibu zaidi ili kujua nini hasa kime happen. Lakini kuna baadhi ya watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Gaula Sara amesema kwamba binafsi yangu nimesikiliza hii story, nililoona ni kwamba huyu binti ndiye mwenye shida. Binti alichukua iPad, sijui alienda nayo wapi na kwa lengo gani. Akasema ametapeliwa na hakutaka kurudi nyumbani. So hilo suala ambalo linazungumzwa na hao majirani kuhusiana na huyu binti, huyu jamaa akaendelea kusema kwamba alikuwa anajihami, hakuna chochote kile alichofanywa huyo binti hapo. Alipoona ameshikwa na hao wanaume, watu waliposema kuna nini, akasema walitaka kumfanyia vitendo visivyo, ni hali ya kujihami, maana wale walisema huyu ni mwizi, yeye akasema walitaka kumfanyia hivyo. Uzuri amekiri kuwa iPad amechukua kweli na sio waliposema mwizi walikuwa sahihi. Kwa hiyo basi ni kwamba hii story bwana ina sehemu mbili, na obviously kama kitu ambacho kama wewe pia umesha experience ni kwamba wadada wa kazi waga wana matatizo yao, waga wana vitu fulani fulani hivi ambavyo ni vyeusi. Kwa hiyo uwezo ukamsikiliza mdada wa kazi sana sana, au ukamsikiliza sana upande wa pili wa majirani, au ukasikiliza watu wanavyosema mitandaoni, ukweli utapatikana pale ambapo wenyewe wahusika watakapohojiwa na kufunguka kuhusiana na swala hili. Sisi tutalifanyia kazi na tutakuletea pia update hapa hapa, lakini all in all hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni kwa siku ya jana. Ni swala zito, lakini hizi ni tetesi tu, inasemekana kwamba hayo ndio yaliyotokea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.